My name is Ezra Omari, and it's a nice morning. It's on a Tuesday. We're here. You guys are there. I hope you're doing good, good. Na hii siku ya leo, Tuesday looks nice, bwana. I've never seen a good day like this one. Hey, today is just a nice day. I woke up well, niko sawa. I hope you guys pia mko sawa. So my name is Ezra Omari and I'm coming to you live from Nairobi, Kenya. And I'm here for the Morning Buzz show, which you do daily, day in, day out. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, including holidays. Including holidays. So it's a nice morning. Welcome you all to this episode, the Morning Buzz Show. And as I said, my name is Ezra Omari, and I'm here courtesy of Jiweman Esports Company. So I'm here for you. I want us to have a look at some small issues here which are affecting our lives day in, day out. So I'd want to welcome you to today's episode, which is one of its own because we never had something like this. You guys, it's nice being here, man. I wish you feel the way I'm feeling. I feel nice, man. This morning I feel nice. So up to there, I'd want to maybe have a look at some little few things here and there that have been taking place since yesterday. Tulikuwa hapa over the night up to say in the morning. There are a lot of things that have taken place, and I'd want to hear from you. You text live, tell me what's going on on the side. Tell me I'm in Mombasa. Tell me I'm in Kisumu City. Tell me I'm in Nairobi bado. Tell me where you are, wherever place you are, from Lodwar, kuna wale wako Tanzania, kuna wale wako ile country inaitwa Seychelles, kuna wale wako Seychelles, you can tell me, na kuna watu wa USA, watu wa USA, a big shout out to you guys. It's nice having you here. So this morning, being a Tuesday morning, as usual, as I usually tell you, it doesn't have to be a boring day. It doesn't have to bore bwana. Haifai kukua ina bore, inafaa kubamba, because in these things, all we need to do is to get self happiness first. So ukijifurahisha wewe wa kwanza, utagundua kumbe hii maisha is not hard the way I was thinking. You see, so have you first, jiweke pale mbele, jiservice bwana, amka vizuri. Kama sahi, there are people who are still sleeping. That's why I want to tell you, stop the sleeping, wake up and stop the nonsense bwana. Do that thing you've been wanting to do. Fanya skill, enda kazi, fanya kazi. So ukishajua your self happiness is worth a lot, then I know things will be coming on your way. Like now, 99.9999% of you guys are afraid of the truth. Why am I saying that? Yesterday, I was having a look with my certain friend of mine, Anaka in Ongata Rongai. Wase Ongata Rongai, hey, I got you, man. So I was talking with a friend of mine, Anaka pale Rongai, anaitwa Stanley. Stanley, shout out to you. So I'll use you as an example. So this man, we were talking about something, and there's a story alinipatia about a friend of him who underwent something, and he had told him, what you're doing is not the right thing to do. And so this man was mad, like, why should you? Okay, to be specific, this man was dating a woman who is older than him. And so this friend of mine tells him, my friend, see, you know, honestly, Haiwezi. Ukichukua mwanamke ambaye ni mzee kukuliko, haiwezangi, haiko. So this man tells him, wewe hujui bwana, wewe hujui love ni nini, because sasa wewe unaanza kuniingililia, you see. So akamwacha, akamwambia, do whatever pleases you. And do you know what? 6 months down the line, these guys were even planning to get into marriage. Do you know what happened? Huyu kijana aliokotwa bwana. Kijana haamini hadi sahihi, kwa sababu alikuwa ameambiwa before. And there's nothing that pains heart kama ile kitu ulikuwa ushaambiwa na hukufuata. Sasa you're living the consequences, my friend. Why most of you hampendi kuambiwa ukweli? You don't want to handle the truth. And so the topic for today is truth is needy in the 254 nation. Yani truth stands alone. Hakuna mtu anasimama na ukweli. Ukweli inasimama huko peke yake, na nyinyi wengine mnasimama hii side peke yenu. Why are you guys unable to handle the truth? Why? Because I've tried to have a look at some things here. Nyinyi shida ni mnaangalia ukweli, mnaona it's something easy. No, kusema ukweli sio kitu rahisi bwana, because truth is scary. This thing inakusikia bwana, and you like, hey, kumbe this is the truth. Na unashtuka na hutaki kuambiwa ukweli bwana. Eh? Truth tells you something that you messed up. Truth tells you that you're not in control the way you think you're in control. And that usually applies to all aspects of life. When you've been lying to yourself, unajidanganya, I'm able to do this and this and this and this. And then when truth kicks in, you're surprised. Kumbe I was lying to myself. And there's nothing so bad as lying to yourself. Most especially you as a man. You as a man. Wanawake, if mko hapa, kaa hapa kando kidogo, tunakuja kwenu. Lakini for the men, if there's something you should struggle to do, struggle to attain, bwana, ni ukweli. Be honest. Being honest in the 254 will be almost impossible. But do you know what? You can still be honest and live in this country. So be honest with yourself first, because why you don't want to be told the truth is that you don't lie to yourself. Wewe unajidanganya wewe mwenyewe. Sasa ndo mtu akikuja kukuambia ukweli, huwezi amini, huwezi amini, huwezi amini. So why am I saying this? There are a lot of people who are unable to handle ukweli. People have sugarcoating. People have ile kitu inaitwa kupapaswa. Watu hawapendi kuambiwa ukweli bwana. The hard tackle is almost nil. The 254 nation. I'm insisting on the 254 nation because this is where I've been and nimekuwa hapa for the last couple of years bwana. Nimekuwa hapa na ninajua. So before I leave this country, I know what takes place here. So this country, most of you, mimi nitaongelelea men sana sana, because when a man stands with the truth, even the woman will follow, because if you don't lie, why should your woman lie? Why should your child lie if you don't lie? All these women are people's children, ni wako na wazazi. All these women have siblings. All these women have, most, some of them have husbands. Okay, whichever. I not go that position. But what I'm saying, all these men or all these women interact with men in their day-to-day life. Imagine if in their interaction you get brutally honest, you say the truth. Namwambia, hey, hey, hii nguo umevaa hapana, hii nguo umevaa hapana. You see? Ama hii design you are conducting yourself hapana.
You're going to the club and you got kids at home, you're leaving the kids with you. No, hapana, I'm not going with you out. Now watch your kids na your husband at home. If there's need for you to go out with me, come with your person. I know hiyo ni kitu ngumu ambayo hamwezi, because to Airbnbs tutakosa kazi. Lakini ukishaanza ku live that honest life, there's no turning back. Ukishajua ukweli ndio hii, there's no going back. But sasa you men, you living in denial, and sasa mmeambukizia wanawake, because sasa women used to follow what men do. Sasa sahi it's like men are following what women do. That's so unfortunate. I found a man saying that I found my wife cheating, and sasa me, I'm cheating back. No? Hey, really? Are you a man? Kwanza niulize tu swali moja, swali simple. Kama mnafika in a place, you guys are married, and you've reached a place where you guys are cheating on each other, then what's the need for you to be living in the same house? Why? What's the need? Mkishafika place ambayo mnaanza kuchezana and you guys mnajua that's the right time bwana, kila mtu should go his way, because you guys are, kuna kitu mnafanya hapo ambayo ni very unholy. You having an unholy communion. That's an unholy relationship. And something yenye ni unholy bwana, that thing cannot, haiwezi enda mahali. So ukishagundua wewe na mtu wako mshaanza kuchezana, wacha bwana, wachia hapo. Kama umegundua leo mnachezana, ungeacha jana, because kule sasa unaelekea, you guys mtafika place hata mtaanza ku compete, muone nani ana cheat the best, and you guys will end up maybe mkipigana ama diseases may come on your way. These things are very open, but nobody is wanting to talk about them because ni kama kila mtu is doing that. For the few who don't do, they are afraid of talking. Sasa wakiongea wataonekana sasa wao ni outcast. So you want to fit into the system, to a rigged system ambayo is encouraging watu waishi pamoja na wanachezana. Really? So most of you men, unajua you're living as people who have no eyes. Hamna macho. Wanaume hamna macho. Na mimi nikikuja kwako, you as a man, what I'll do, I'll not sugarcoat anything bwana. Mimi mwanaume siwezi kukubembeleza. I'll talk with you the way I'd want mwanaume mwingine aniongelesha. So mimi mwanaume, mimi na wewe hakuna kubembelezana. Ati ukweli ndio hii, nichukue, nifunge ribbons, nifanyie nini kama gift. Sasa nikuje nikwambie oye. No. Get out of your feelings bana. Maybe I'm not going to tell you that way. I'll tell you in the hard way. I'll tell you in an honest and open way bwana. Kila kitu si lazima ikuwe prepared ati ndio uambiwe. Mwanaume, mimi nikikuongelesha, and that's why most of you mkiniangalia, when I've been making calls with ladies here, when a lady calls, she starts smiling, "Hello, how are you doing?" Nini nini, she's smiling. Sasa wewe unakuta pia mimi nimeanza kuweka that female energy, nikimwambia hello kidogo, sijui nini, habari. You see, that's a woman. But sasa wewe kama mwanaume unataka sasa pia wewe ni kutreat hivyo? Hapana. Mimi hakuna kuweka ribbons ndo nikushow. I'll show you in the hard way. When I'm talking with a man, I talk with you, hello, unasemaje? Ehe, ni hivi na hivi na hivi. Hakuna kuweka feelings, because tukianza kuweka feelings sasa, men are getting lost. So mwanaume, hard on you, be hard kwa mwanaume mwingine. That's why mimi when I was young bwana, nilikuwa in a primary na nilikuwa na mwili kidogo, but I had guys who were almost bullying me. Na mimi nikikuwa pale, my parents, kuna kijana alinipiga, nikirudi home nikaambia madhe, madhe tells me, Sasa huyu mbona anakupiga? Sasa si unaweza ambia, I had a bigger brother. Unaweza ambia brother yako mkubwa muende muache hiyo tabia ama umpeleke kwa walimu. Sasa huyo anakupiga kwa nini? That was my mother. Juu sasa alishangaa huyu kijana amepigwa, sasa nitamsaidia aje? Amekuja kuniambia nitamsaidia aje? I also saw my younger sister coming to tell me nimepigwa shule. So huyo naye lazima ninge text her because sasa this is a lady. Yes. I had to go niulize nani alikupiga, ni huyu. Eh. Na yeye niko na yeye bwana. Hadi hiyo kesi ilienda mbele, nimepigana na yeye juu amepiga sister yangu. But I knew I was being in my feelings. So the second time I was beaten because sasa mimi nilikuwa nazoea kupigwa. My body was so small. Sio sahihi mnaona I can beat 40% of you. Ah, hiyo ni jokes. Siwezi piga mtu. So in all those, what I'm trying to say, when I went to my dad, my father, nikamwambia kuna kijana amekuwa akinipiga. Do you know what that man told me? Wewe bwana, usikuje unaniripoti kila saa ati umepigwa. Wewe ukipigwa, wewe pia pigana. Sitaki kusikia ati umepigwa, sasa unarudi hapa kuniambia. Wacha niitwe hiyo shule nikiambiwa your son is the most chaotic student here, anapiga wanafunzi wengine, na mimi niulize mbona anawapiga? Ati anawapiga juu anataka kumpiga. That's the cases I want to come and solve in school. Sio kuitwa shule anakuambiwa your son is the weakest, is the one who is being bullied, so I'd want we've started creating new rules for your son because most of these guys are beating your son. No, hiyo mimi hapana. Hey, you as a man ukikuja kunishow ati kuna kitu imekuendea wrong na mwanaume pambana na yeye bana. Mimi usikuje kunishow. Juu sasa mimi nitakusaidia aje? I'm a man like you. That tells you a man should learn on how to fight on his own. Sio physical fights peke yake, hapana. Even things you're doing in your life. You as a man, uko peke yako bwana, hakuna mwingine. Juu mimi sahii nikipigia my brother nimwambie, "Hey, kijana, sahii kuna vile niko down, unaweza ku ananiambia ngoja nione kama itaweza." But for sure, for honest, my sister ampigie amwambie, sasa unataka niishi aje? Huyo kijana bwana ataenda hata akope amtumie pesa. What does that tell you? Even me nikipigiwa hivyo, that's what I can do. Because sasa I have to rescue the situation of her. Juu najua ni mimi pekee niko. So for you as a man, kama unasikia ukweli inakukera, kama unasikia ukweli ukiambiwa unasikia vibaya, wewe enda kwa blanketi yako. You guys have blankets. Uko na nyumbani pale kule unaishi, kama unalipa rent ama unalipiwa, enda pale, ingia kwa hiyo blanket, sure, jifunike, wait for you to die bana. Juu sasa for what reason are you living? You are so weak, you here, unataka kuoa, ulete watoto hii dunia, uanze kuwatesa bwana. Wewe mzee wewe, be hard on you na be strong. Sitaki kukuja kusikia makesi hapa. There are men who are unable to get their space in the society. That's why I do insist day in, day out. Have a plan. Because when you have a plan, even the people in the surrounding will see this man has a plan, so we cannot intimidate him in any way. But if you look so desperate and you think like you need people in your life, my friend, a desperate person will either be used or be avoided. And mostly they are used and then avoided. So don't be a desperate person, but usikuwe desperate. That's why I do insist kila siku na kila asubuhi. If you are a broke man, don't get kids. Unakuwa na watoto wa nini? Kama wewe ni a broke person, unakuwa na watoto wa nini? The same same broke men are the ones wanaingia kwa marriage. And then the moment a woman maybe anajikakamua kidogo, anaanza kulipa two bills hapa na pale, so you broke man unaingia kwa shida.
Aje? Sasa siku moja utaambiwa, mtu wangu bana, leo tuko na chama na kuna vile naweza ingia home late. Si unanielewa? And then you be like, ni sawa, ni sawa. Sasa wewe in your head hujui huyu mwanamke anafanya nini. Wewe tu ni weak, you there, unangoja akuletee something jioni kule, you sleeping kwa nyumba ambayo unalipiwa rent bwana. Sikuwa hivyo. So atakwambia mimi leo I'll be a little bit late, na si utanielewa? Unamuelewa the first day, the second day, that day, haya, the fifth day bado anakuambia hiyo siku kuna venye leo tuko na chama mahali, so tunaenda chama na kuna vile yake inaweza kuwa late. Na wewe na ujinga yako unamwambia ni sawa, but late ya saa ngapi? Anakuambia baba nani, mimi sijui late ni gani. Si mimi nimekwambia nitakuwa late, lakini chama sijui itaisha saa ngapi. And then you insist, what do you mean by late? And then she tells you late is sijui, lakini nitakuwa late. So she doesn't come home that night. And she comes at 6 in the morning. And she tells you, aki baba nani, leo hiyo chama ilienda late hadi around saa 6, saa 5, and so nikaona siwezi kuja juu imekuwa late. You see, sasa ilikuwa late and I decided to sleep over at my friend's place because now singerudi. Sio big deal, sio big deal. Ama what? Okay, you as a man, what are you going to do? Yeye ndo analipa hiyo nyumba, anakulisha. Sasa what will you do? What are you going to do? Because sasa she pays maybe almost half of the bills. Sasa utadu nothing. Sasa wewe difference yako na ule mwanaume ambaye does not exist is the location. Where you, hata ule I exist is better because hana hiyo chance, but you have a chance, you're sleeping on your chance. So honestly, the day you'll be able to consume what we call truth is the day we'll start having honest discussions in this 254. Najua hampendi. Wengine wenu mnakuja hapa mnaangalia hizi videos, mnasikia vibaya because you guys are the victims of the things I'm saying. But I wish you take this chance and build yourself as a man. There are good women. Kuna wanawake wazuri, but these weak men are making the good woman to start behaving in a way which they don't want. Because now you're weak. Now she's the one in charge. So wewe kazi yako ni gani? Jijenge bwana. Build yourself first. And know how to handle the truth. Ukishajua hiyo, there's no need ya story mingi. Wewe jua kwanza kuhandle kweli, and then we shall now come to discuss. Sasa utakuja hapa tuanze kudiscuss. Uko kwa wanaume hivi as a man, uko pale utaambia, you see we as men who you are a man and na unawekwa aje? Tunajua sisi kama wanaume kuna wewe si mwanaume bwana. Because sasa wewe kama feelings zina, ukiambiwa ukweli unakerwa. Sasa wewe ni mwanamume ama uko na uwanauke? Wewe ni mwanamke ndani yako, and you need to stop that. You need to stop that and start facing these things as a man. Honest. I don't want to leave you guys with 4 main points. For the unmarried men, this thing can help you. And for the unmarried, mimi sina shida na nyinyi. Nyinyi ishi life bwana. Msianze realize you're the man and you're in charge. So for the unmarried, if you want to spot a lady, if you want to spot a lady, kama unataka kuangalia mwanamke ambaye wewe sasa Unaweza kumchukua pale akuwe kama mtu wako. Sasa nikikwambia ujijenge kwanza hauwezi, so cha nikupe mafunzo. So the first thing, if the girl you're dating is older than you, amekushinda hata mwaka moja. Sitaki kusema you guys are age mates, but I'm saying amekushinda hata siku moja ama siku 5 ama some few hours. Wacha hiyo maneno. What you're doing is so unholy. I still insist on unholy because hata umbwa haipendi vitu zenye ni kama hiyo. Usikue kama watu wengine, fuata hizi vitu na utakuwa na shida. Usikuje kulia at 40 years that I wish I knew. 40, wewe uko 40, yeye ndo ako 46, amechapa. Wewe sasa ndo unarudi kuangalia sasa hawa wasichana wadogo. Hapana, don't make that mistake. Don't mess up. So if your girl is older than you, wachia hapo. Juu you are not in control kama yeye ndo mzee kukuliko. The second thing ni kama akona inaitwaje hii? Shigdi, shigdi, shigde. If she has money more than you, hey, my friend, Brother Bernard, fanya hivi. I hear Helen Obiri alishinda ile marathon. So kama akona pesa kukuliko Obiri, run, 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 run bwana, hepa, toroka, because hapo you have nothing. Your portfolio is zero. Wewe huna chance ya kufanya anything. Kwa sasa wewe hauna uwezo. So na pesa ndio uwezo. So, and in case you didn't know this, what money cannot buy, what money cannot buy, more money can buy. Yani ile kitu ambayo pesa haiwezi nunua, pesa mingi kidogo inaweza kununua akili, akili kichwani. That's second thing. The third thing, if she talks bad about her ex, kama anakwambia oh, ex wangu alikuwa hivi, huyo kijana sijui mimi hakuna kitu sikumfanyia, hakuna nilimpe. Wewe Mugaka bwana, Mugaka toroka, usisimame. We Mugaka wewe toroka, ukisikia anaongea wewe hepa. Sasa kama huyo wewe ni nani sasa? Kama huyo ni hivyo anamuongea hivyo, so wewe unadhani sasa wewe ni Captain Save ah, ho. No bwana, wewe uwezani akiongea mbaya juu ya ule mwingine, hepa. The last point, the last and very important point, if she takes more than 7 minutes to reply to your message, haijalishi ako online ama off, hapana, kama anachukua more than 7 minutes ku reply to your message, Kenodia, Mugaka, mimi nasema Mugaka, Mugaka bwana, wewe hepa, usisimame pale, kwa sababu sasa ukikuwa pale wewe sasa your head ishaanza ku lose focus, you'll be needed to this woman. So kama anachukua more than 7 minutes, mi nakwambia hivyo because I know this woman, nawajua sana. A woman kama kuna mtu anapenda, hata akikuwa wapi, anashinda akiangalia simu kama umemtext, anaangalia. And these women can access their phones 24 hours. Asikwambia ati nilisahau nikalala. Akikwambia hivyo, wewe sasa jifikirie mara ya pili, because the woman anaweza angalia simu, maybe kuna kamtu ka Nigeria kameanza kumtext on Facebook, eh? Maybe kuna jamaa wa USA ashamtafuta, you see. And so if your woman is on social media, mimi sitaki kuongea pale, lakini kama anachukua more than dakika 7 kukujibu, hauna lako wewe. So all these things are meant to be comedy. Hizi vitu naongea hapa si lazima uzichukulie ukweli. No, these things are brought to you for comedy purposes, you see. And for these things to be here and to be told to you, Wewe jua ya kwamba kuna kitu ambayo nishaangalia na nishaona. So usipojigundua mapema, mimi nimekwambia leo na hii kitu utakumbuka baadaye. Wewe hata usichange, ngoja ikufanyikie ndio ukuje kurudia hii video ujiambie, kumbe ule alikuwa amesema. So mimi honestly, I'm here for comedy purposes, for entertainment purposes, and that's why I'm telling you this is the best platform for comedy purposes. Hapa ndio mahali pazuri pa kukuwa na entertainment. This is an entertainment platform. That's why I'm telling you about Jiweman Company, Jiweman Esports Company.